You are wasting our time here. Mama yetu hawezi kuolewa aende aolewe mahali, tutoke kwa baba yetu si tufuate yeye. Mtakuwa watu wajinga sana. Kuko na mtu aliambiwa shome nyumba yake. Ate hii nyumba nikuja kwako nikwambie hii nyumba yako inanyesha, hebu shoma ishome uje nikupatie nyumba ya kukaa au mimi nakaa 10 bedroom. Nitakupatia 3 bedroom uwe unaishi huko. Na wewe mjinga unachoma hiyo nyumba. Na unaambiwa usikuja na manguo, uje ukiwa uchi. Ate mimi nitakununulia manguo. Unaambiwa usikuja na shamba yako. Na wewe mjinga unachoma nyumba. Mahali wewe ulienda kuolewa, hutashikanisha Wasapere uwapeleke mahali uliolewa kwa UDA. Wasapere hakuna wakati wanashikana wapelekwa UDA mahali uliolewa. Wewe kaa huko na shida zako, si hatujui wewe. Tunajua kiongozi wetu ni yule mlitukana na yule Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa hivyo wewe wakati unakuja kuimba wimbo one man one vote one shilling, ati sababu umeogopa Limuru 3, ati na wakati kimeumana ati unatoroka wiki mzima. Unaenda ukirudi unatokea kwa kanisa unaanza kuambia watu ati ulikuwa kwa Mlima Kenya kuomba. Kwani watu wa PCEA wameanza kuomba Mlima Kenya siku hizi? Si ni mtu wa PCEA wameanza kurudi kwa milima, watarudi hata kwa Megumo, na huko ndio tunarudi. Kama Wasapere vile wamekuwa divided. Unaona na ndio unaona chama yao haiwezi kukubalika, ndio inagogwa, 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 inaitwa Jubilee. Wasipate mahali ya kuungania. Wajaluo wameshikanishwa na chama inaitwa ODM. Wakamba wameshikanishwa na chama inaitwa Wiper. Wakalenjin wameshikanishwa na inaitwa UDA. Nyinyi Wasapere chama yenu inagogwa, msipate mahali ya kuoneka kuassemble, kuregroup. Alafu yule mtu anaonekana ako na akili ya kushikanisha Wasapere anagongwa, anaitwa Uhuru Kenyatta. Asijaribu kuunganisha hawa watu, sababu that was the whole idea, to divide them and rule them forever. Sasa kimewaramba, biashara ni zenu zimetupwa kwa mawe. Nyinyi ndio walipaji wa ushuru, mnalipwa basari ya 1,500 kama watoto wadogo, na nyinyi ndio walipaji wa ushuru. Na wengine wanapewa pesa isiyo hata hujui ni ngapi. Na mkiambiwa si ushawi ni maombi, mtakuliwa na chawa ndiye mshike akili.